Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Tunawakaribisha kwa ibada yetu leo. Tunaye mchungaji Reverend Ruth na Elder Jena Cairo, na mimi naitwa Peris Jenga, na tutasikia kusoma kutoka kitabu cha Ezekieli 11:17 hadi 21, na tusome. Basi nena, Mungu asema hivi, nitawakusanya ninyi toka kati ya kabila za watu, nanyi kuwakutanisha toka nchi zile mlizotawanyika, nami nitawapeni nchi ya Israeli. Nao watafika huko, nao wataondolea mbali vitu vyote vyake vichukizavyo na machukizo yake yote. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitawatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri za Mungu, amri zangu, na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wa Mungu, nami nitakuwa Mungu wao. Mbali wao ambao mioyo yao huenda kwa kufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaileta njia yao waijilie juu ya vichwa vyao, asema Mungu. Mungu. Nitamkaribisha mchungaji wetu kwa neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kichwa cha neno letu la siku hii ni kurudi kutoka uhamishoni ama ugenini. Tumesomewa vizuri na msomaji. Na Ezekieli alitumiwa na Mungu kuwapa tumaini wana wa Israeli waliokuwa uhamishoni. Sisi hivi karibuni tutarejea kutoka ugenini. Mambo ambayo tumeshuhudia ni mageni kwetu, kwa sababu kwa muda hatujakuwa tukihudhuria ibada, tunavaa barakoa, hatusalimiani na mambo mengine mengi. Lakini Mungu ni mwaminifu, anatutoa uhamishoni na kuturudisha nyumbani. Lakini tutarudi tu tukiwa tofauti, hatutarudi vile tulikuwa. Mungu anataka turudi tukiwa tumeondoa miungu ambayo inatuweka mbali na yeye. Miungu kama kiburi, chuki na mambo mengine ambayo ni chukizo katika mbele za Mungu. Ya pili anasema ya kwamba atakapoturudisha nyumbani atatupatia umoja, unity of purpose, tukikubali kumtii na kusikiza sauti yake. Ya tatu anasema ya kwamba atatupa moyo mpya wa kunyenyekea, ataondoa moyo mgumu na kutupa moyo wa utii, ili tutii neno lake na maagizo yake. Na anasema tutakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wetu. Kwa hivyo tunapojitayarisha kurudi katika hekalu la Mungu, ni vizuri tuzingatie hayo mambo ambayo Mungu anatukumbusha siku hii ya leo. Na basi Mungu awabariki. Tunaporudi kutoka uhamishoni, tuwe watu ambao wamebadilishwa, watu ambao wamekubali kutubu na kukaa ndani ya Mungu. Amen.
Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo limetujilia siku hii ya leo la kutukumbusha kwamba wewe unatuletea urejesho. Tunakushukuru kwa mtumishi wako na tunakushukuru kwa maana ni wewe unatupatia tumaini siku hii ya leo. Pokea sifa na utukufu. Na tunainua Wakristo wote wa parokia hii kwako, tukiomba ya kwamba kama vile neno lako linavyosema na umetukumbusha siku ya leo, Bwana majeshi, ukaweze kuleta urejesho katika maisha yao, ukarejeshe uhusiano wao na wewe katika jina la Yesu, ukarejeshe biashara zao na hata familia zao katika jina la Yesu Kristo. Na hata tunapojitayarisha kurudi katika nyumba yako Mfalme, tunaomba ya kwamba turudi tukiwa tumebadilishwa nawe na tukiwa tumerejeshwa nawe. Ni kwa maana ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Karibu sana mchungaji kwa baraka.
Na Bwana awabariki, Bwana awe nanyi, awalinde, awahifadhi, na amani yake ipitayo akili za kila binadamu ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen.
Amen.